Aya, wait.
Akakuwa handsome boy, unaona mambo kama hayo.
Yeah, man.
Hata kwa ugonjwa wake nimekuwa na yeye mpaka tutasema mara yake ya mwisho hapa duniani. Yes.
Hii time yote nakuombaga ukam sleepover, mlikuwa bado pamoja ama?
Tulikuwa bado pamoja na Ochonjo.
Na si ungeniambia, unajua wewe pia uko unaniambia. Waseme tena wewe nimepita na mtu wa marehemu.
No, lazima uangalie.
Ah. Oh.
Hii industry lazima you know.
Unajua kulikuwa na mafuta, yani literally kulikuwa na mafuta. It's okay.
Alikuwa boy, wewe ulikuwa unamuona mali safi.
Yeah, mali clean, mali clean, yo. So yeah, niko hapa na mkulima wa siafu. Unajua huyu jamaa mkulima wa siafu. Amazing sana. Niko na Jonato hapa, mkulima wa siafu.
Yes, sir. Yes, Mike.
How are you?
I'm good.
So today is all about positive vibe. The body is here. All we want is to give our brother this send off. So guys, today is peace. Mambo ya wanasemanga yasiyopita sio? Tushughulikie sasa Ochonjo to make sure Ochonjo amefika Sondi vizuri. Thank you so much.
Ah, asante. You say today is what? Today is peace, eh?
Peace, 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 peace.
Oh, but we can fight. Me and you can fight privately. Bora tu tusiinvolve watu wengine, sio? Haya, thanks. Onjiri, come and say something. And any other person that feels like saying anything, unaweza kuja uongee. Please, we're free. This is the National Theatre. We are always free. Say something.
It's been a nice journey, and I think it's been a nice journey, and I think we are almost finishing it.
And project. Where project?
All I can say is that may God rest his soul in peace, and may he give us safe journey tukienda nyumbani.
Thank you very much. Thank you, Onjiri, for kuja hapa nikushukuru.
Ngoja kwanza wewe bado narudi nyumbani nakuja nini?
Thank you. Ladies and gentlemen, because we may not get time, the reason why we are talking here is tukienda huko, we may not get time. We don't know. We want to say a big thank you to this gentleman here, because in our opinion as the artist fraternity, he stood with the late from, in fact, we knew that Ochonjo was unwell through him. Through him. We are in a WhatsApp group where we throw a lot of banters when we are not discussing arts. We throw a lot of banters concerning football. Na kuna siku Ochonjo ni fan wa Arsenal, mimi ni staunch fan wa Manchester, the great Manchester United.
Kwanza kitu jana nilimiss angekuwa kwa sababu kwetu tuko watatu. Yakini wa Chelsea alichapwa jana. Nakwambia Ochonjo angekuwa.
In a meeting
Ochonjo ni wa Arsenal, mimi ni wa Manchester.
at the National Theatre.
Sasa nakwambia jana nilimiss jana kwa sababu nilitukana Jackie peke yake. Ochonjo angekuwa.
Now, hold on, hold on.
Jackie pole.
So we were throwing banters at each other kwa hiyo group. And then this guy says, by the way, huyu jamaa, na Ochonjo pia anajibu. Yeye ndio alikuwa mstari wa mbele. And then this guy says, just as a by the way, in a meeting with him, in a meeting at the National Theatre. So this guy out of the blue says, wase, by the way, unajua huyo Ochonjo hata mkiongea naye Ochonjo ni msick. Na Ochonjo kwa wale ambao wanamjua, najua sana sana familia mnamjua kutushinda sisi. Ochonjo hakuwa anataka watu wajue ya kwamba yeye ni mgonjwa.
Alinicall immediately hiyo time akaniambia mbona unasema mimi?
Ochonjo, hold on. Hold on. So Ochonjo says, ai we bwana, mimi nilikuwa mgonjwa lakini sasa niko fiti, nimepona. So watu wakawachana na banta, wakaanza kumuuliza, hey, ni aje, tuambie nini mbaya? Akasema, hey, nilikuwa msick but nimekuwa nikitumia madawa na niko poa. So hii vita yao tena baadaye sisi hatungejua kwa sababu hiyo ni simu.
The only one that I can talk about ni hii tuliona hapo. So that was the first time we knew Ochonjo was unwell. Then the second time Ochonjo was unwell, he also informed us. But this time round it was serious. Akatuambia wasee, huyu jamaa through Sandra, huyu msee amelemewa. And once alituambia amelemewa na akaulizwa what exactly is needed, akatuambia in our little, let me inform those who are not actors. So kiusanii tumeungana, tuko na group kubwa. We have PRISK, Performance Rights Society of Kenya. Hiyo ina collect royalties for actors and musicians. Then we have Actors Guild, inatetea maslahi ya wasanii. For instance, naenda kusign contract na mtu aanze kunipunja, hawa wanafaa kunisaidia. Then we have the Artists Welfare Society of Kenya. This is supposed to deal with the welfare of actors. We don't pay anything because we haven't taken it a notch higher. Then we have smaller groups now. We have Umoina is a group where we throw banters, we talk about our stuff, just a small clique of guys. Then we have Luolikali. Luolikali is meant for actors who are Luos. There is only one non-Luo in that group. Huyo anaitwa Kazungu Matano, otherwise known as Otoyo in other, artistically. Why Luolikali? Luolikali tuliweka so that when we have a problem, kaka jodhoot, adwa nyumba, we discuss our small issues without exposing ourselves out there. So when there is a problem that involves one of us, we normally start with us. I had said thank you.
Asante.
Yes. So we start with one of us. Ikitushinda tunatoka nje, tunaitisha usaidizi. Tunaitisha usaidizi kutoka nje. So hiyo Ochonjo vile tulikuwa tunang'ang'ana nayo kivyetu mpaka akaenda hosi. Sometimes we do this. We didn't know there are other guys working towards helping Ochonjo to get better. Then we were informed that TikTokers, otherwise known as content creators, are also doing their stuff. Now, when you hear fights between us and them, it is a small fight, a misinformation, because as per actors, when we heard Ochonjo was unwell, we started collecting monies. Now, in Luolikali, tulikuwa tumeinsist, before you join that group, lazima ukuwe na NHIF, yes? Yes? Oh, okay. Lazima ukuwe na NHIF and lazima ushikane na mtu so that we know where you stay. So wakati Ochonjo alikuwa mgonjwa, the first question we asked, hey, huyu jamaa si alikuwa na NHIF? Yes. Is it updated? When we were told no, we decided to update it. Then, can we take him to hospital? Ni gani anakuwa akienda? Tukaambiwa ni Kiambu because he was living with him. Tukaambiwa ni Kiambu. Can he reach there? Hakuna kitu, tutafute pesa. Watu wakajitolea. John Mark is here. Where is John Mark? John Mark ako na gari. There's another guy called Kevin Onyiso ako na gari. Wakajitolea wakasema tuko na gari, nyinyi msisumbuke kutafuta taxi, tuwekeni mafuta. 3000 was given to Kevin Onyiso because alikuja ahead of him. Kevin Onyiso went to where this guy stay. Onjiri is here, can confirm for us. The only problem we had was that wakati Onjiri alitaka mtu wa kusaidia kubeba Ochonjo, there were issues, which we thought were non-issues really. So when Ochonjo was taken to hospital, we asked what next? Ikakuwa ni tests, but we have our NHIF. Kuna test zingine NHIF cannot cover. And it was not updated. So it needed at least some time to update. So everything was okay. Now this fight we are having, I repeat, is about a misinformation, which we shouldn't be having anyway, because we are working towards the same venture. Sawa sawa. Anyway, nisiongee sana. Kuna wasanii wanataka kuongea. Yes, John Mark.
Habari zenu. Mimi naitwa John Mark. Huyu jamaa akiingia hapa theater mimi alinipata. Na nimefanya naye kazi sana. Mimi naweza sema huyu jamaa tumelala naye zaidi ya vile nimelala na wife yangu. Tukisafiri, yani tulikuwa tuna share room. Tulikuwa tuna share room.
Na?
Kwa wife bana.
Ati?
Si nimelala naye sana, tumeshare naye room sana.
Na wife?
Ah, wacha mambo yako. Huyu jamaa ni best yangu. Najua kwao Shago, nimeenda nikakaa kwao.
Yeye pia kwetu amekuja akakaa. Ni mtu yangu, tumefanya naye kazi mingi sana hizi za traveling.
Na support the family and to pray for the family. And I know everyone is mourning, you're also mourning, and let's give Ochonjo the send-off that he deserves. Yesterday kulikuwa na maneno, lakini let's hope for the best as we go to Nyakach. Asanteni sana.
Thank you very much. Neighbors, close friends, neighbors, majirani, marafiki wa toka nitoke.
Habari zenyu wote. Okay, kama vile family member wake amesema, kuna haja ya kurudia mengi. So sisi kile tulikuwa tu tunahakikisha ni tunampatia final send off the right way kama msanii, na wasanii walituambia kiusanii inafaa unapitia area yako ya shughuli na ni theater. Hope tumejaribu hiyo side kama nini kumpatia hiyo respect ya kiusanii. All in all, imekuwa ni journey long na tunaenda kuikamilisha saa hii. All the parties that are concerned, nawashukuru sana.
Hata job yake ya kwanza ya TV ilikuwa mheshimiwa tukiwa KTN, mimi nilimuitia, na hivyo ndio vile journey yake ya usanii ilikuwa. Mimi nasema tu alale salama.
Thank you. Thank you. Next. We, hebu leta hiyo sauti yako. Hapa, kuja. Come, daddy. Say something.
Toa kofia wewe.
Anything.
Bamba lips kidogo.
Kwa sababu ndo wewe ni kichaka.
Onge gima nyawacho, abo wacho awacha mbele. Acha tu msanii arisi. Asanteni sana.
Jabulani. Jabulani. Where's Jabulani? Sandra, you want to say something?
No.
You don't want to say something? Have a look. Have a look, twende. Is your okay, you open it. Artist, please sign this condolence book. And anybody else that wants to. Guys, mkisikia mi naongea is because I was by default elected the de facto chairman of that small caucus. And I have a lot of history with Ochonjo. I think other than John Mark, Jalango, I think Jalango worked with Ochonjo after me. My first interaction with Ochonjo is when tulikuwa tunafanya movie inaitwa Jabulani, we are waiting for you. Movie inaitwa Kalausi, which we shot in Kisumu, Kano. That was my first time working with Ochonjo. Yesterday, I also said that 2 years ago tulienda kuzika mmoja wetu ambaye tulimleta hapa. He was older than us. Tulienda kuzika huko Mbita na tulikuwa na Ochonjo kwa hiyo safari. And he was looking more healthier than the last time I saw him. But he was a bit tired. Akishuka kwa gari, akitembea, unaona jamaa amechoka. So I asked, "What's happening?" Unajua ile jamaa si mgonjwa, si eti anaumwa na kichwa ama anaumwa na tumbo, aonyeshi, lakini just as a by the way, "Hey, ni aje msee, ni nini mbaya?" And then he said, kwa Kijaluo, it might sound different, but when I say it in Swahili, people might misinterpret. But he said the body wasn't behaving well, but mtu akikwambia anadhacha dhacha gi Dholuo, it means a lot. And it is something we don't, it means it's not something you can go digging about. Ujue kama wewe ni mgonjwa saa hii, unaumwa na kichwa, but he said he's okay, he's taking medicine, he's okay, and we left it at that. So when I think I was the third person that was called when Ochonjo died, because I was dealing with this issue directly. Then I remembered that he had said his body was not itself. Anyway, yes, Mercy Kidiwa wants to say something.
Hi everyone.
Hi.
I'm Mercy Kidiwa.
Was and still my close and still someone that I really treasure in my heart. Naomba tafadhali, tafadhali tusi create content. Naomba to make peace. Naomba tu tumzike Ochonjo aende na amani, tumwache tu vile alikuwa anapenda amani yake, maana akiwa mgonjwa hata aende alikataa, tusiwahi mpost. Naomba, ni mtu mwenye ninamshikilia kwa roho yangu sana sana sana. We all know that. Kwa wenye wanajua mimi na Ochonjo ni nani. Naomba mnisindikizie rafiki yangu na peace tu, tusipigane mpaka mwisho wa safari, mpaka B vile huwa tunaitana B, mpaka B alale ama tumfikishe safari yake ya mwisho. I'll really appreciate kama mtu Ochonjo, na waomba tu. That's all.
Imagine we are okay.
Thank you.
Imagine we are okay.
I'm talking as per what I saw yesterday, and I didn't feel good.
So take it from me. No.
Thank you.
Relax.
Take it from our chairman.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
We are okay.
We wrap it up, we wrap it up, guys.
We are okay, all right? You can now rest assured.
Thank you, we wrap it up. We have a long journey, guys.
All right, ladies and gentlemen.
Shida.